Vodacom, kazi ni kwako.
Kuna vitu gani vingine ambavyo hatuvifahamu? Labda vinaweza vikawa ni vitu vitano vilitokea wakati mnafanya video na Diamond ile ya Bado.
Kwanza kitu cha kwanza kabisa, video Bado ni video ambayo siwezi kuisahau. Imeni stress sana kabisa. Yaani mpaka tunashoot tunamaliza kwanza sio kumaliza kushoot tu, mpaka tunakuja kukubali kabisa kwamba video hii ndo tumeipitisha, tuna upload sasa hivi. Tulipita vitu vingi sana. Kwanza wakati tunaenda, tulienda kama team. Tulienda mimi, Diamond, pia kulikuwa na Raymond, kulikuwa na Sheta. Sheta alisafiri na mke wake Mama Kaila kwa sababu yeye alikuwa anashoot video yake pia Sheta. Tukasafiri na Q-Boy Msafi. Alafu pia tukachukua na, unajua wakati tunapoenda South Africa kushoot video, tukiwa tuna shoot video mbili au tatu au moja, ila ikiwa ni project kubwa yoyote tunaenda kufanya, tujaribu kusafiri na madirector hapa nyumbani, kukutanisha na madirector wa kule. Kama tulivyoenda kushoot Utanipenda na Make Me Sing, tulikuwa tunashoot kwa pamoja, tukasafiri na Anskana pia. So tunaposafiri nao tuna link na madirector wa kule, wanapata connection, kwa sababu mtu kama Godfather ni mtu ambaye anasimama kati tu. Wewe ni professional light anakuchukua, wewe unajua kushoot anakuchukua, wewe ni editor anakuchukua. So kila mtu anafanya kazi kwa professional yake, alafu analipa. Yeye anasimama kati kama Godfather Production. So tukajaribu kumuelekeza vitu kama hivyo Anskana kwamba unaona jamaa anavyofanya, huyu ni mtu kukulisha magari, ukitaka video kwa unapata kwa huyu na vitu kama hivyo. Anskana apate experience, hata kesho akitaka kushoot video South Africa iwe ni rahisi. So tunajaribu kufanya hivyo. So wakati tunaenda kushoot Bado, tukaondoka pia na Alfan. Tukaondoka na Alfan naye pia tukawa naye kule. So tuliondoka kama team. So wakati tumefika kule, tukafika apartment vizuri, process za kushoot zilivyoanza asubuhi. Yaani scene ya kwanza inatakiwa niwe namuendesha yule dada katika pikipiki. Unaona? Sasa timu yangu mzima, sababu sio video queen, hata timu yangu mzima walikuwa hawajui kama mimi naweza kuendesha pikipiki. Wakati mimi nimekulia mtaani, nishaendesha sana boda boda. Unaona? So mimi nikamwambia hapana, mimi naweza kuendesha pikipiki. Huwezi kuendesha kwa sababu kuna kifaa maalum kabisa ambacho unafungiwa au unafunga afu inapigwa shot, unaonekana nusu tu kwa unaendesha, unawasha pikipiki inakuwa iko on, umewasha zile, umewasha taa ni fresh, inapigwa shot unaonyesha kama unaendesha, lakini inavutwa na gari. Unaona? So baba unavutwa na gari kuna shoot. Nikamwambia wabongo sisi wenyewe tunajijua, Afrika Mashariki sisi tunajua na vitu vyetu ambavyo tunavihitaji tunavijua, hasa sisi wa Tanzania tunajijua. So hii haituleta uhalisia. Kwa nini nisiendeshe pikipiki? Au huwezi kuendesha kwa sababu hizo pikipiki zinakuwa mpya kabisa, zinachukuliwa yadi. Wamekwambia bwana, mimi naweza kuendesha pikipiki. Wakaniambia jaribu. Umeona? So tukajaribu. Sasa wakati nimejaribu nikaendesha nikapatia, unajua nimeendesha afu nikageuka nikarudi, yani kwa uhakika, kwa sababu pikipiki inaweza kuendesha vizuri tu. So nimeendesha nimerudi, wakaanza kupiga kelele wakashangilia. Nikampakiza video queen, tumeweza kushoot, tumezunguka mitaa, tumeweza kushoot. Sasa wakati tunafika, sasa wakati tunamuendesha yule dada, yani unajua, yani unajua kaning'ang'ania, yani kwamba hapa ukianguka tunaanguka wote. So kaning'ang'ania, sasa wakati tunashuka pale, yani nimepaki kabisa, akataka kujump, yani kwamba da tushamaliza salama. Akataka kujump, so wakati nilipojump, hapo ana jump upande wa kulia, anashukia upande wa kulia. Wakati pikipiki ni kubwa bana, sinakuwa upande wa kushoto, ukisimama upande wa kushoto, akataka kujump kulia. So jump kulia, akadondoka akajipigiza kwenye kichwa. Umeona alivyojipigiza mimi pikipiki, unajua zile kuizuia mtu anajump kulia, ikaenda ikaenda, yani taratibu taratibu mpaka inashuka chini. Ikavunjika indicator na kwenye exhaust hivi ikakuanguka rangi. Vile vitu kwa sababu za pikipiki unachukua yadi moja kwa moja, so ikabidi itumwe receipt kule vitu ambavyo vinahitajika kufix. Ikawa ni kama dola 4,500. Ni kama Dola 4,500, kama milioni 9 hivi.
Dola 4,000.
Tumia receipt. Hadi receipt nayo kwenye simu. Kwa sababu ni BMW sio yadi kabisa. Bwana vitu kufix dola 4,500. Tutafanyaje? Hata wakiwa wametubambikizia, lakini ndio imetokea bahati mbaya, afu wao ndo wanajua. Sisi ni wageni, so ikabidi tu tulipe. Hicho kitu cha kwanza.
Mlilipa siku zile zile?
Hatukulipa siku zile zile, tulikubaliana nao tu bana tutalipa. Alafu pia kitu kingine pale katika nyumba ambayo nilikuwa nashutia mimi, niko ndani pale, niko kifuazi. Ile nyumba ni ya Mchina mmoja hivi. Ina mbwa wakali sana. Alafu mkiwa kuna watu wengi, maajabu ya nyumba, mkiwa mmejazana watu wengi, Tumeingia wenyewe tumejiachia, unajua zile jamaa anafanya setting juu, director anafanya setting juu. Ikaanza kupigana, tulikimbia alafu milango yote imejiruki.
Ah.
Tunatafuta sehemu ya kutokea, unajua bomu linalipuka.
Eh, eh.
Mkafu mbwa umejaa mlangoni, mwambie kelele, watu tunashangaa tunatokaje? Wote niko mimi, Shetta, Raymond, Mama Kaila, Queen Darleen, wote tuko kule, lakini Cube wote.
Eh.
Tukajua hii nini? Umeona?
Eh.
Director, mpaka director naye ambaye tulikuwa tunamtegemea kwamba wewe unajua mzungu utatusaidia. Na yeye kachanganyikiwa.
Ajui.
Ikabidi apige simu sasa, anapiga simu mwenye nyumba. Mwenye nyumba yuko kazini. Ikabidi amuelekeze. Unajua unapiga alarm, unapiga kelele mpaka masikio yanauma. Alafu unawaza pale chochote kinaweza kutokea muda wote.
Eh.
Umeona? Lakini
Ilikuwa ni alama ya security.
ni security.
Okay.
Umeona? So jamaa akamuelekeza, sio akampa pin code gani, aka nini? Ikanyamaza, tukaendelea kushoot. Kwa hiyo hicho kitu cha jamba jamba, watu wote ambao tulikaa mle ndani tulichanganyikiwa kwamba hii issue ni vipi.
Eh.
Basi kitu kingine sasa, mtihani wa tatu kaja kwenye kumbembeleza yule dada arudi tena kushoot, kwa sababu katoka pale baada ya kuingia kwenye pikipiki hakuendelea kushoot kabisa.
Ah.
Kaondoka zake kasirika. Umeona? Ili tumbembeleze nini, ikagharimu kama siku tatu, kwa sababu siku tatu za kumbembeleza yeye tumechukua apartment 4. Ina maana kila apartment moja analipia $100 kwa siku, $150 kwa siku. Ina maana 4 takiwa tulipie kwa siku tatu. Yule dada bado anazingua, kesho tutashoot, kesho kutwa tutashoot.
Sasa kwa nini mlikuwa mnabembeleza? I mean, si, mlikuwa Ah.
Tulishaanza kushoot naye tayari. Alafu pia story yetu si nataka pikipiki.
Eh.
Alafu hiyo tushamaliza kushoot naye scene za pikipiki tumemaliza kushoot naye. Ina maana tukisema tumchukue mwingine, inabidi tuchukue pikipiki nyingine.
Mkodishe tena.
Uangushe tena. Shughuli.
Pikipiki mlikuwa mnalipia pia kivyake.
Yeah, mnalipia kukodi.
Uh-huh.
Lakini director ndo anajua katika hesabu bana, kuna gari, kuna pikipiki, kuna nyumba na hivi na hivi unajua.
Yeah.
Lakini ile unawaza na itanguka tena baada kwa shughuli nyingine.
Yeah.
So ikabidi hivyo tukambembeleza yule dada, mwisho wa siku akaja location, mimi nikajaribu kumplease arudi katika hali yake ya kawaida. Akarudi, tukaendelea kushoot, tukamaliza. Mtihani wa nne tulikuwa tunataka tushoot, kuna sehemu moja kuna daraja. Umeona? Ile daraja katika story jinsi tulivyotunga, director anatuambia tutapata shoot nzuri sana. Tulikuwa tunawaza tunafanyaje. Lakini ndushukuru tu serikali ya South Africa wana support sana muziki jamaa. Kikweli wana support, ni watu wa kuwaiga sana. Maybe uchumi wao upo juu sana, pia wanatamani kuitangaza nchi yao. Umeona? Kwa sababu lile daraja mimi sioni kama lina tofauti sana na daraja la Rufiji ukiwa unaenda kusini mkaa pale. Lakini ukasimamishe pale watu waambie bwana mimi nataka nishoot video hapa. Kwanza utakula matusi kutoka uamini. Video yako inatusaidia nini sisi? Tunataka kuwahi tukafike.
Eh.
Lakini kwa kiasi gani serikali na hata wananchi wao pia, japokuwa kuna wananchi wachache walikuwa wamemind, lakini serikali ime kwa sababu walitupa gari za polisi mbili na polisi kabisa, wakaja wakazuia magari yasipite huku na huku mpaka sisi tumeweza kushoot, tumeshoot, tumetumia kama lisali moja tunashoot pale.
Eh. Ah.
Imagine watu wametoka kama Mwanza huko wanataka waingie Dar es Salaam, afu umewasimamisha unashoot. Sio walipopita pale wengine wachache. Matusi ya kimoyo lazima. Ona appointment zako haya, hapo mtu anakuambia na shoot video. Hata mimi ningeumia. Lakini tushukuru sana serikali ya South Africa, kikweli wana support muziki kabisa.
Yeah. Mliwaomba ama mlifanya nini?
Director alienda akaomba, akaambia basi haina shida, wakatoka akamruhusu, escort ya polisi, gari mbili bro, na ambulance kabisa akaja pale na kila kitu. Yani kwamba chochote kitakachotokea hatujui tunakikaa pale.
Hamkuchajiwa chochote?
Hapana.
Kweli?
Hapana. Labda kama kulikuwa na vitu vyote ambavyo vimeendelea, labda director ndo anajua na ameongea nao vipi, lakini mimi sikuona chochote ambacho kimeendelea. Tumeweza kushoot, tumemaliza.
Yaani nyinyi hamkutoa pesa yenu?
Hatukutoa pesa yetu.
Okay.
Labda alipiga hesabu zake katika budget ya video ambayo atatarajia kwenda, lakini si labda tugee pesa kwa ajili ya kuwapa sijui tuzuie barabara sio nini. Hapana.
Video imekugharimu sana.
Video imegharimu.
Kama kiasi gani hivi?
Wenye waungwana wanakuambia kuja kutaja bei ya video ambayo umefanya sio kitu kibaya. Ni kitu kizuri kwa sababu mtu mwingine anajua kabisa kwamba hata mimi kumbe nikijichanga naweza kwenda kufanya pia. Lakini kumekuwa na tabia pakati ya kuongeza ongeza, mtu anashoot video labda $5,000, $6,000, $10,000, $20,000 anaongeza. Nimeshoot $35,000. Kwa hiyo imekuwa ukitaja bei kama ushamba. Yaani wewe muongo. Kwa hakuna uaminifu hakuna uaminifu kabisa katika swala la kutaja bei kwa umeshoot video kiasi gani. Sasa tunaona
Lakini imezidi milioni 50 za Kitanzania.
sidhani, lakini sidhani kama inaweza ikazidi au vipi.
Au dhani?
Lakini sio vizuri kutaja.
Bana, hivi ukienda South Africa Issue ya watoto wa Kiafrika wale, yani wale watoto wa Kiafrika kabisa kuonekana au kutumika kwenye video ipoje?
Issue iko vipi? Labda mara nyingi tunashutiaga Johannesburg. Umeona? So Johannesburg wale makaladi wale ndio wako wengi. Umeona?
Yani watoto ambao wamechanganya wazazi, yani Waafrika lakini kama wana uzungu hivi nini.
Ambao ni Waafrika wamechanganya. Ndio wapo wengi. So kumpata yule Mwafrika kabisa nacho mwenye ngozi yake asili kabisa, kumpata inakuwa ni ngumu. So wale ndio wapo wengi, alafu wale pia ndo mamodo wengi South Africa ni design ile wanapenda kufanya video na kwa ni rahisi kuwapata kuliko weusi. Kwa sababu nimegundua hilo swala juzi juzi tulivyoenda kushoot bado, na Diamond alikuwa anashoot video yake pia, alikuwa anahitajika mwanamke wa Kiafrika kabisa kwa sababu historia yake inaelezea hiyo. Tulipata shughuli mzee mpaka tumekuja kumpata, ndio hivyo. Tukaja kumpata, lakini ilichukua muda kumtafuta, ilichukua muda.
Ilichukua kama siku ngapi hivi?
Alafu pia hata akileta yule mweusi, sio yule mweusi kwa mfano labda tuchukulie video queen gani hapa Tanzania ambaye ni mweusi, unajua kuna mweusi fulani, unajua kabisa huyu ni mweusi lakini ana muonekano mzuri, unajua vile. So unaweza kumpata mweusi alafu da muonekano wake unajua kabisa huyu bongo utaenda kuchambwa. Yaani wewe hujaona video queen. Kwa ndio hivyo, kwa wale wanakuwa ni rahisi sana kupatikana. Video nyingine sometimes unajiulizaga da wabongo tunaona sasa mimi mambo ya kizunguzungu wapi na wapi. Lakini inabidi tu ufanye kwa sababu haina jinsi.
Unatoa album.
Ya panapo majaliwa inshallah mwezi wa 3 mwishoni naweza nikaacha album kwa sababu
Kitu gani kimekupa moyo kwamba album unaweza ukaitoa na ikaenda vizuri kwenye, unajua kutoa album sio issue Tanzania, lakini wengi wao wanalalamika kwamba kuna wizi sana wa kazi za wasanii.
Sana.
Wewe umejiamini nini?
Kikubwa nilikuwa naongea na management yangu, wakasema kuwa kuna njia mbadala ambayo wataifanya, album itaingia sokoni na itauzwa, kwenye kidogo ambacho tutakipata inshallah. Wanaamini hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi sichukulii kwa album ni sehemu ya kupata mafanikio au ya kupata maslahi. Nachoangalia mimi album ni silaha yangu, silaha ya msanii yote, kwa sababu mimi watu wameanza kunisikia kwenye Aiyola, kidonda changu pia bado. So bado naamini kabisa watu wanataka kusikia zaidi muziki wangu. Umeona? So kufanya hivyo basi kwa kujali matakwa yao na mahitaji yao, nikaona sio kitu kibaya kuachia album. Lakini kwa sababu album ikishaachia nyimbo zitatapakaa mtaani, watu watajua kwa nini ladha ya Harmonize, Harmonize anaimba hivi, kwa sababu kutakuwa na nyimbo tofauti tofauti. Kuna nyimbo ambayo inabeba maisha yangu kwa ujumla, tangu nahangaika na nini huku na huku. So kuna nyimbo nyingine za kuelimisha, kuna nyimbo nyingine za kukemea mabaya pia. So naamini kabisa nikiachia album yangu inaweza kuwa na nyimbo 10. So katika nyimbo 10 naamini kabisa watu watajua ladha yangu na watazidi kunisupport, itatengeneza fan base kubwa. Lakini pia hata ukiwa na approach collab na msanii wa nje, ukimwambia una single tu, unaweza ukapata collab, lakini ukimwambia bwana mimi na album yangu hii hapa, kuna kuwa na uzito, wana appreciate kile ambacho unakifanya, unajua kabisa una ukubwa katika nchi unayotoka.
Okay.
Yeah.
Kuna collab ambazo umezifanya za kutu surprise humo ndani ya album?
Kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Watu gani na watu gani ambao tutarajia kuwasikia?
Sasa tukishawataja itakuwa mna surprise tena kaka Millard.
No, lakini kuna zile surprise kwamba da sasa hichi ndio walichokifanya Harmonize.
Wote wakae tu tayari muda ukifika, kwa sababu kuna wasanii tofauti tofauti, kuna wasanii kama watatu.
Kuna wasanii kama wangapi hivi umewashirikisha ndani? Watatu.
Yeah, kuna wengine wa hapa na kuna wengine sio hapa, wa nje pia.
Okay.
Yeah.
Hivi hapa Tanzania katika top 10 ya wasanii ambao ulikuwa unatamani siku nyingi kufanya nao kazi, wanaweza kawa kina nani na nani?
Unajua siku zote mimi natamani kufanya kazi na msanii ambaye anajituma, anafanya kazi kwa bidii.
Lakini sasa unajua kuna wale unamjua kabisa.
Sasa muziki haupo hivi.
Kwa sababu kuna wengine ambao wanajituma. Wapo. Lakini hawajatusua labda, ama mziki wao haujafikia level kali kihivyo.
Sasa ukitaja watu 10 na umetaja industry, kwa sababu watu 10 na watu top 10 wote umetaja watu 10.
Okay basi. Wewe niambie ni nani ambaye ungetamani siku moja kufanya naye?
Ya, kiukweli msanii yote ambaye anaweza kufanya kazi kwa bidii, watu wakaipenda na kuisupport, mwenye fan base, ninaamini ni mtu sahihi wa kufanya naye kazi, kwa sababu collab ni kubadilishana mashabiki, licha tu ya kutamani kufanya naye, kwa sababu ukisema kutamani, kwa natamani kufanya kazi na Diamond na nimefanya naye, lakini kuna wasanii ambao wenye fan base, so nikifanya nao itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa mfano Dully Sykes, kuna kina Professor J, akina Nay wa Mitego, ni watu ambao wana fan base naweza kufanya nao. Umeona? Pia ya Moto wana fan base kubwa, wanaweza kufanya nao, na watu wengine tofauti tofauti, akina Barnaba pia naweza kufanya nao kazi. Yeah. Msanii yote ambaye anajituma, ana fan base yake nzuri, Naamini kabisa tukifanya kazi inaweza ikafanikiwa, watu wakaipenda. Naweza kufanya na akina Vanessa, akina Nefikizo wanafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kuna kipindi uliingia kwenye headlines za wewe na Huda, mrembo kutokea Kenya.
Labda tu wa Tanzania na watu wengine walinukuu vibaya.
Tulinukuu vibaya wakati na video waliona.
Kabisa. Brother Millard, labda nizungumzie kitu kimoja. Na hiyo ndio sababu ya kufanya, ukichunguza kwa makini ile clip haikudumu katika muda mwingi. Unajua mimi ni msanii mchanga. Alafu pia nilikuwa nahangaika na mambo Mwenyezi Mungu kila siku nipate umaarufu, enda nipate pesa kusaidia familia yangu. Hata familia yangu wakawa wanajua kabisa, labda hususan mama yangu akawa anajua kabisa kwamba da, mwanangu anahangaika huko na huko. Muda mwingi kwa akiniombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba da, Mwenyezi Mungu mjalie kijana wangu anahangaika, apate riziki kesho aweze kutusaidia, apate umaarufu aweze kutusaidia. Asa leo umaarufu unavyokuja, nimetoa Aiyola imehit, nimetoa Bado, umaarufu unavyokuja, alafu mamangu anaanza kusikia tu maskendo labda leo mwanamke fulani, mwanamke fulani, mzazi kama mzazi anachukulia da, kumbe umaarufu wote tulikuwa tunamwambia mwanetu tutakuja kumletea madhara, baadaye atapata maradhi au pesa anazopata anatumia kwa wanawake. So mamangu anaweka kinyongo. Umeona? Sasa nilipopost video sikufikiria kuwa Watanzania wataichukulia vile. Ndani ya dakika 15 nakuta kuna comment kama 300 hivi. Alafu comment hizo nikaona da, hii video ndani kabisa na mimi. Na ndio kitu ambacho nakichukia mpaka leo, naomba Mwenyezi Mungu isijirudie tena kuhusishwa katika kashfa au skendo zozote za ngono za wanawake. Kikweli nadhani familia yangu hata wakilipokea, so haileti picha nzuri kwa sababu mimi bado msanii mchanga sana.
Kwani ile post, I mean ile video ulipost kwenye mazingira gani?
Ile video mimi kwanza labda nizungumzie nilivyokutana na Huda kwa sababu itakuwa ni vizuri zaidi. Huda mimi nilikuwa namuona tu siku nyingi kwenye mitandao na hivi na hivi, labda story zake anavyofanya nini na nini. Asa Huda ni rafiki yake na shemeji Zari, Mama Latifa. Tukawa tunaongea tu, anamhadisia, kwa Big Brother hivi na hivi, tukiwa katika story za kawaida. Tulipoenda kushoot video ya Utanipenda na Make Me Sing, sababu tumeshoot kwa pamoja. Tulipoenda kushoot, kuna siku moja tukawa tuko location, mimi, Diamond aka na Anskana pia alikuwepo. Shema akanipigia simu akaniambia Huda yuko hapa apartment. Akamwambia okay basi sawa. Asa mimi kuna project yangu nimeifanya. Umeona? Tulivyomaliza kushoot, tumemaliza kushoot usiku sana kwenye mida saa 6 tukarudi, lakini tukakuta bado hapo apartment wanakunywa. Umeona? So inakuwaje tukasalimiana. Ndio maana kwanza kukutana naye Huda, tukasalimiana. Au vipi, nikamshauri Diamond, nikamwambia da, unaonaje ile project ya Huda akihusika? Nikamwambia kweli kweli, kwa sababu Huda ni mtu ambaye ana fan base kubwa, alafu mimi nahitaji kuwa na fan base kubwa East Africa pia, kwa sababu hii project tukifanya na Huda itakuwa ni ya Kitanzania tu. Huda ni Mkenya na ana fan base yake kubwa Kenya, so itakuwa ni vizuri zaidi. Akaniambia ni wazo zuri, ngoja nijaribu kuongea naye. Akaongea naye, lakini maskini Mungu dada watu hata kukataa, umeona? Hajakataa, aka appreciate kile ambacho tumemwambia. Akasema basi haina shida, mimi niko fresh. Sasa tukachukua siku mbili tulipomaliza kushoot video ya Utanipenda na Make Me Sing, tukamuomba, tukafanya naye project ilivyokamilika. Hasa wakati tunafanya project, mimi ndo sijui utoto, sijui niseme nini, sijui ushamba, sijui maskini ya Mungu, nikapost ile video. Nilipopost, yani nilivyokuwa natarajia mimi na watu walipopokea ni tofauti. Kiukweli ni
Ulikuwa kama unamkiss pale, eh?
Yani ndo hivyo.
Eti ndio hivyo.
Kikweli nijisikie vibaya sana kaka Millard kabisa.
Bana, lakini ile project gani bwana Harmonize bwana?
Brother Millard, yani nikiongea hivi Brother Millard huwezi kuamini, lakini kabisa kabisa
Project gani Harmonize? Kweli? Kwa hiyo unaniahidi kwamba hiyo project itakuja kutoka siku moja?
kabisa.
Kweli?
Tena sio siku nyingi, ni siku tu za usoni.
Nitakutafuta wewe.
Kabisa Brother Millard.
Nitakutafuta kidogo. Wewe sasa hivi ukiwa na unasema upendi kashfa za mapenzi, za vitu kama hivyo. Ikitokea una girlfriend maarufu itakuwaje?
Ikitokea na girlfriend maarufu, nitaifuata familia yangu, nitaambia sasa hivi mimi nimekuwa mtu mzima, nahitaji kuwa na rafiki wa kike. Na huyu ndo rafiki ambaye nimehisi kuwa ni sahihi kwangu mimi. So naomba mni support na mumridhie. Wakimridhia nitakuwa naye.
Okay, kwa hiyo sasa hivi ukipata girlfriend lazima kwanza uwaambie wazazi.
Mi bado namilikiwa na wazazi, mimi na miaka 23 tu brother Millard. Japokuwa kuna vitu vingine na maamuzi navyo sasa, maamuzi navyo mwenyewe, lakini bado nahitaji naongozwa, kwa sababu muongozo wao ndo unanijenga hadi kufikia hapa. Wanifundisha vitu vingi, mheshimu kila mtu, fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu, ndio vitu ambavyo vinanisaidia mpaka sasa hivi. So nikiamua kuingia katika mahusiano pia nitaambia, nitawashauri bana, mimi nataka niingie katika mahusiano na mtu hivi, mnaonaje?
Okay.
Lakini ukiwa na girlfriend maarufu ni kitu ambacho utakuwa tayari kukifanya. I mean kupublish, I mean kumtangaza ama kupost ukiwa naye, vitu kama hivyo.
Unajua, labda nizungumze kitu kimoja by the Millard. Mahusiano yanaendana na maisha yako kabisa. Umeona? Hasa kama una mwanamke ambaye unampenda na unaamini kuwa anakusaidia kwa namna moja ama nyingine, mnashauriana, umeona, mnashauriana, anakushauri hichi kitu kibaya, hichi ni kizuri, mmeweka malengo. Kwani usimweke hadharani mbele za watu? Kwa sababu usipomweka hadharani unamnyima haki yake ya kimsingi. Kama una mahusiano alafu uyatangaze, unamnyima haki kwa sababu yeye ni mke wako. Umeona? Yeye ni mke wako, anakutumikia, umeona? Sometimes umerudi anakuwekea maji, unaoga na vitu tofauti tofauti, anakunyenyekea, anakushauri, mnashauriana, mnaishi wote na mna malengo ya kuwa na familia. So ukiwa na mahusiano alafu ukayaficha, mimi sidhani kuwa ni kitu kizuri kwa sababu unakuwa unamkosea. So mimi nikiwa na mahusiano, nikishaingia katika mahusiano, nitapost katika mitandao ya kijamii kuwa huyu ni mwanamke wangu na kila kitu.
Okay.
Yeah.